Katika safari ya Injili katika siku hii ya leo, tunaangalia safari ya Injili ya wimbo wa Yesu kwetu ni rafiki. Kwa Kiingereza wimbo huu unaitwa What a Friend We Have in Jesus. Katika Tenzi za Rohoni ni wimbo namba 9. Inawezekana kabisa wimbo huu na ufahamu na ni wimbo maarufu sana duniani, lakini hatujui wimbo huu ulitokana na nini na ulitungwa na nani. Siku hii ya leo katika safari ya Injili namzungumzia Joseph Scriven. Joseph Scriven alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 1819 katika eneo ambalo linaitwa Bainbridge Island. Joseph Scriven ilipofika mwaka 1842 alikuwa amemaliza masomo yake ya degree na akawa mwalimu. Mwaka 1843, yani mwaka mmoja tu baada ya kumaliza masomo, akapata mchumba na mipango ya ndoa yao ikaendelea vizuri kabisa. Lakini siku moja tu kabla ya kufunga ndoa, mchumba wake akafariki dunia. Alifariki akiwa kwenye shamla shamla, akiwa amepanda farasi. Akiwa amepanda farasi akapita kwenye mto, kulikuwa na daraja, ni mto na ni eneo ni baya. Farasi yule akamrusha kwenye maji, akamrusha kwenye mto, binti yule akafariki. Ikawa ni huzuni ya ajabu sana kwenye maisha ya Joseph Medlicott Scriven. Ikawa ni huzuni ya hali ya juu sana. Sasa baada ya huzuni ile ambayo binti yule alifariki tu kabla ya ndoa, Joseph Scriven akaendelea kuwa kwenye maumivu. Lakini miaka miwili baadaye, yani mwaka 1845, akahama nchi yake, akaamua kuhama kutoka kwao Ireland, akaenda kuishi Canada. Akaenda kuishi eneo linaloitwa Woodstock, Ontario kule nchini Canada. Akapata kazi ya ualimu katika shule binafsi huko Brantford, huku akimtumikia Mungu pia katika kanisa la Baptisti. Akaendelea na maisha akimtumikia Mungu, akijitolea mali zake, akaendelea kuwa mtu wa Mungu, lakini akiwa ni mwalimu katika shule binafsi aliyoajiriwa huko Brantford. Mwaka 1857 Joseph Scriven akapata mchumba mwingine tena. Baada ya kuwa amepata mchumba, na huyu mchumba ilikuwaje? Kulikuwa na mmoja wa wanafunzi wake, alikuwa na ndugu wa kike aliyeitwa Eliza Loach. Yaani mwanafunzi wa Joseph Scriven alikuwa na ndugu yake wa kike aliyeitwa Eliza Loach. Sasa Joseph akampenda binti huyo Eliza, akamchumbia na maandalizi ya ndoa yao yakaanza. Uchumba wao ulikaa kama miaka mitatu, wakafanya maandalizi mazuri kabisa. Ilipofika mwaka 1860, siku chache tu kabla ya ndoa yao, Eliza Loach aliugua pneumonia. Akaugua pneumonia, yani homa ya mapafu. Baada ya kuugua homa ya mapafu, waliendelea tu na mipango yao ya ndoa, lakini siku moja kabla ya kufunga ndoa, Eliza Loach akafariki. Historia mbaya sana ikajirudia tena katika maisha ya Joseph Scriven baada ya mchumba wake huyu tena kufariki. Baada ya hapo, Joseph Scriven hakuoa tena, bali maisha yake aliyatoa kumtumikia Mungu. Aliyatoa kumtumikia Mungu. Muda mfupi baada tu ya mchumba wake kuondoka, Joseph Scriven akapata ujumbe kutoka nyumbani kwao kule Ireland. Ujumbe ule ulikuwa unatoka kwa mama yake mzazi. Ujumbe ule ulikuwa unazungumza kwamba mama yake mzazi anaumwa sana, yuko hoi. Joseph Scriven kwa sababu hakuwa na nafasi muda huo, na inawezekana hakuwa pia na pesa kwa sababu ya kwenda kumuuguza mama yake kwa wakati huo, akaamua kumwandikia ujumbe wa shairi kama sehemu ya kumtia moyo. Katika ile bahasha kwa juu, Joseph Scriven akaandika "Pray without ceasing", na ndani yake akaandika "What a friend we have in Jesus", yani Yesu kwetu ni rafiki, ukiwa ni ujumbe unaopatikana katika wimbo maarufu sana katika siku hii ya leo. Ujumbe ule unatokana na mashairi ambayo Joseph Scriven alimwandikia mama yake mzazi. Alimwandikia mama yake mzazi. Lakini maajabu yaliyotokea sasa baada ya kuandika ujumbe ule wa shairi ambalo ndinapatikana katika huu wimbo sasa ambao tunauimba leo, wimbo wa faraja akimfariji mama yake, Joseph Scriven akashindwa kuituma ile barua, ule ujumbe akashindwa kutuma kwao Ireland. Akaendelea kubaki nao nyumbani kwake huko Canada. Sasa baadaye Joseph Scriven akawa ameumwa. Akiwa ameumwa, kuna rafiki yake akaja kumtembelea. Alipokuja kumtembelea, akaanza kukagua vitabu, akakagua Maandishi aliyoandika Joseph Scriven, cha ajabu akawa ameona ule wimbo, akauliza, nani aliyeandika haya mashairi? Ni nani ameandika huu ujumbe? Joseph Scriven akasema, Mungu pamoja na mimi tumeandika ujumbe huo. Rafiki yake akaupenda sana wimbo ule, akaamua kuupeleka kwa mtunzi wa nyimbo. Baada ya kupeleka kwa mtunzi wa nyimbo, mtunzi wa nyimbo akaukubali, akauelewa, akautungia sauti sasa, ila ambayo watu wanaimba hata siku ya leo. Baada ya kuitungia sauti, miaka miwili baadaye, mhubiri maarufu sana wakati ule wa Kimarekani Dwight Moody akasikia alipoenda kufanya huduma kule, akawa ameusikia ule wimbo, akasema, sijawahi kusikia wimbo mzuri kama huu maishani mwangu. Baada ya mhubiri ule maarufu kusema vile, na wimbo ule ndo ukawa chanzo cha wimbo huo kuingia Marekani, na kupitia Marekani wimbo ule ukasambaa duniani kote. Leo kuna watu wanadhani wimbo ule umeanzia Marekani, lakini wimbo ule uliandikwa na Joseph Scriven, raia wa Ireland aliyekuwa anaishi Canada kwa wakati ule, baada ya mambo mazito yaliyomtokea kwenye maisha yake, lakini akamwandikia mama yake kama sehemu ya kumfariji. Ni wimbo wa faraja, ni wimbo mzuri sana wimbo ule. Ni wimbo unaopatikana kwenye tenzi za rohoni, kwenye vitabu vya tenzi za rohoni. Ni wimbo maarufu sana, na inawezekana ni nadra sana kukuta Mkristo ambaye hajawahi kabisa kuimba wimbo huo siku za katika maisha yake. Ni wimbo wa faraja. Joseph Scriven akafariki, lakini kazi aliyoifanya inaishi hadi leo. Ni wimbo wenye upako sana, ni wimbo wenye nguvu za Mungu sana. Na katika baadhi ya maandishi inasemekana Joseph Scriven aliwahi kuandika nyimbo zaidi ya 115. Kwa kuthamini mchango wake, Joseph Scriven, wakazi wa Port Hope, Ontario kule Canada, wakajenga mnara wa kumbukumbu ya maisha yake, na huo mnara upo hadi leo. Huyo ndo Joseph Scriven aliyefanyika baraka kwa kanisa la Mungu kwa zaidi ya miaka 150 tangu ameondoka duniani. Wimbo wake umekuwa msaada kwa watu wengi sana. Wimbo huo umewafariji wengi. Wimbo huo umewatia moyo wengi. Inawezekana wako ambao waliamua kumfata Kristo Yesu kutokana na wimbo ule mzuri. Wimbo unawaelekeza watu msimamo thabiti wa kiroho. Wimbo ule unawaelekeza watu kumtegemea Mungu katika hali zote na hata katika wakati mgumu. Wimbo huo unawafanya watu wawe karibu na Mungu katika Kristo Yesu. Kwa mwimbaji wa nyimbo za Injili unayemwimbia Mungu leo, Mungu akupe wimbo utakaoishi miaka mingi. Ziko nyimbo zinaishi miaka mingi sana. Wimbo wa Joseph Scriven una upako na unaishi miaka mingi hata leo. Wapo watu wengi walitunga nyimbo za kuabudu katika Roho Mtakatifu, na nyimbo hizo tumekuwa tukiziimba hadi leo. Inawezekana kuna mtu alitunga wimbo wa kusifu miaka 70 imepita, lakini hata leo haipiti Jumapili. Hakuna kanisa, haiwezekani kwamba Jumapili imepita, makanisa yote duniani ule wimbo hakuna sehemu amewimba. Lazima watu watakuwa wamewimba. Kwa sababu gani? Wimbo wenye nguvu za Mungu. Zipo nyimbo za kuabudu, inawezekana una miaka 200 imepita, hata leo watu wanaimba. Sasa mmoja wapo aliyefanya kitu kikubwa sana katika mwili wa Kristo ni huyu ndugu Joseph Scriven alipoandika ule wimbo wake, na wimbo ule ukawa ni sifa, ukawa ni wimbo mzuri sana, ukawa ni wimbo unaweza kuimbwa hata leo. Sasa huyo ndo Joseph Scriven. Alipitia maisha magumu sana, lakini tumaini lake lilibaki kwa Mungu. Kauza mali zake, akafiwa na wachumba mara mbili, lakini bado akabaki na Bwana Yesu na akaandika wimbo ule. Hata rafiki yake alipomfuata kumuuliza nani ameandika ujumbe huu, akasema Mungu pamoja na mimi tumeandika. Kwa hiyo wimbo wa Yesu kwetu ni rafiki unatokana na ndugu Joseph Scriven. Mungu akubariki sana. Lakini wimbo ule kwa sababu ya umaarufu wake umetafasiriwa kwa lugha nyingi sana, kwa Kiingereza, Kifaransa, Kiarabu na lugha zingine nyingi sana watu wanaimba kwa sababu ya kazi aliyoifanya Joseph Scriven. Mungu akubariki sana. Mwandaji na msimuliaji wako ni mimi Mwalimu Peter Michael Mabula. Tenda kazi katika shamba la Bwana Yesu. Mungu akubariki sana. Amen.